This is BM TV online channel.
Tuanze na jina sasa.
Naitwa Sospeter Simoni Busumabu. Nimechukua fomu ya ugombea udiwani, ya mgombea udiwani kata ya Tabaruka. Kwa mimi mpaka sasa hivi nimekamilika. Nimefuata vigezo vyote na ni mgombea halali wa Chama cha Mapinduzi udiwani kata ya Tabaruka. Hizi ni fomu, kuna taratibu zake nitajaza, lakini pia hiki ni kitabu chenye maelekezo ambayo ni kwa vyama vya siasa na wagombea. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeingia rasmi kwenye hiki kinyang'anyiro na ninawaomba tu wananchi pale ambapo kampeni zitafunguliwa watasikiliza nitakachokizungumza, nitatoa ahadi zangu na sera za chama kwa mujibu wa katiba na sheria ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu chama hiki kina misingi yake, kina kanuni zake, ni kikubwa kuliko mtu na ni kikubwa kuliko chama kingine. Kwa hiyo kina miongozo ambayo kimsingi unavyotaka kufanya kazi ya uongozi lazima kikudirect. Huwezi ukaingia na mifumo yako. Ipo mifumo ambayo mimi kama mgombea udiwani, mtu makini, kijana, lazima niifate. Siku zote swala la uongozi ni hekima, na siku zote uongozi, unapoongoza watu lazima wasikilize uhitaji wao ni nini, baadaye ufanye kitu. Hivyo basi, mimi kama mimi nina dhamira na ninayo ambayo ninatarajia kuyafanya kwenye kata. Utakapofika wakati wa kampeni nitazungumza. Lakini pia kimsingi kwa mtu ambaye amepata maadili ya uongozi sehemu yoyote, lazima siku zote atambue kwamba kila kitu kina majira yake. Mimi ni kiongozi na dhamira ya dhati mpaka nikagombeni na sababu, na kama kiongozi yapo maeneo ambayo nategemea kufanya kazi, nitafanyia kazi. Muda ukifika, kipenga kimepulizwa, nitazungumza na hii sita sita, na nitataja vitu vinavyoonekana na wao wananijua na Tabaruka. Kwa hiyo hawawezi kuhoji mtu sahihi anayeweza kuyajibu yale ambao wanayo, ambao mimi nayafahamu, ambao watanituma na nitatumika. Ninayo, wakati ukifika nitazungumza kama kiongozi. Kimsingi wagombea walio wengi wanaangushwa na swala la mabarabara, wanaangushwa na swala la huduma za maji, wanaangushwa na swala la kutojali maswala ya umeme. Lakini mimi naenda mbali kwa sababu nikizungumzia vitu kama hivyo kila mtu anavifahamu. Tunataka maisha, tunataka fursa, tunataka watu tupate pesa, tunataka watu tujenge. Mji unatakiwa uvutie watu waongezeke. Ninayo mikakati ambayo nitahakikisha kwamba nitaizungumza, lakini pia nitatekeleza. Najua nitafanya nini kwenye nyanza za upande wa michezo, najua nitafanya nini kwenye huduma za afya, naelewa akina mama uhitaji wao ni nini, naelewa wazee uhitaji wao ni nini, na ndivyo sasa. Yupo mkuu mmoja wa shule, japokuwa wengi hawamfahamu, lakini amesaidia wengi sana, na mimi ni injinia wangu, ni mmiliki wa shule ya sekondari Sebama iko Mbeya. Anaitwa Mr. Seti Mwakilima. Yuko na dokta mmoja anaitwa Dr. Nyota, ni mwalimu wa somo la history Afrika Mashariki. Anasema siku zote usifanye kitu kabla hujajua matokeo ya kile kitu. Kwa mimi najua nafanya kazi ya uongozi nikijua uhitaji wa wanatabaruka ni nini. Mimi ndiyo majibu ya hitaji lao lote ambalo hawajawahi kuliona. Mimi ndiyo jibu la matakwa yao yote ambao wanatamani wayafikie. Na uongozi sio nguvu. Nitashirikiana viongozi wa chama, wananchi wenyewe kwa kufanya mikutano mbalimbali ambayo watazungumza pale. Ndio hayo hayo tutayatatua wote pamoja. Udiwani ni kazi ambayo ni tofauti na ubunge, japokuwa wote tunaweza tukatunga sheria kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi naamini kama diwani kwa kutimiza haya ambayo naenda kuyafanya kwa mujibu wa katiba ya nchi, diwani anatakiwa afanye nini? Ni mwakilishi wa wananchi, lakini pia ni mtu anayetakiwa kujibu hoja kwa kuwaombea wilayani kwenye halmashauri na kuongea na wabunge na wadhamini mbalimbali juu ya nini tusaidizane katika kutatua changamoto iliyo katika eneo husika. Kwa hiyo mimi na imani watafanikiwa na hawajawahi kuona wala kupata mtu kama mimi. Sospeter Simoni Busumabu ni jibu la wanatabaruka. Ndio maana sitaki kuweka mbwembwe eti mara nini mara nini. Ndio maana hapa sijasimama kumkosoa mtu. Viongozi wote kila mmoja na nafasi yake, ana mazuri yake na mabaya yake. Waliowahi kufanya kazi hapo ndipo walikuwa wameishia uwezo wao, na mimi nitaongezea pale ambapo wameishia, na mimi uwezo wangu utaifika mwisho, na mwisho wa siku watakuja mwingine, kwa sababu siwezi kuongoza mpaka maisha. Na ndiyo maana viongozi turidhike.
Kwamba kuna wakati ukiona mtu anagombea ana uwezo wa kusaidia jamii kuliko wewe, kwa nini unaenda kugombea? Yaani kama unaona kuna mtu anastahili sifa ya ile eneo na uhitaji wa lile eneo, unaenda kugombea kwa nini? Watu ili wasije wakapoteza muda wao na kufanya vitu vingine, watunze rasilimali zao na muda, waingie kwenye uzalishaji mwingine. Mgombea wa udiwani kata ya Tabaruka alishapatikana, mtu sahihi ni Sospeter Simoni Busumabu. Kwa nini wanawalazimisha wananchi? Ila kuna vyama vingine kama hivyo, hata iweje wao hawezi kuahirisha. Waje wagombee, watangaze majina, watimize demokrasia. Siwezi kumtukana mgombea wala kujaji kitu chochote, lakini kwa kushiriki karibuni, ila kwa maana ya mgombea na mtu ambaye ni sahihi diwani wa kata Tabaruka alishapatikana, ni kijana, ni mtanashati, ni mtu asiye na makando kando. Sospeter Simoni Busumabu is the answer to the people of Tabaruka.
CCM oye! Tabaruka safi! Safi! Mgombea safi! Safi! Kwa ajili ya Kichina. Ndugu zangu wana CCM wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabaruka na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote ambao tumekutanika mahali hapa, ni msafara wa Bwana Sospeter Simoni Busumabu, mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyeteuliwa na kamati kuu ya CCM mkoa. Ninawapongezeni sana kwa ujio wenu, nawapongezeni kwa ushirikiano wenu, ninawapongezeni kwa kutenga muda wenu kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio maalum ya mgombea akichukua fomu. Kabla sijaendelea zaidi kuzungumza, nimkaribishe mgombea ili aweze kuwasalimia wanakata ya Tabaruka. CCM oye! Mgombea karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Ndugu zangu, mimi ndo yule yule ambaye mlimuombea siku zote. Yaani awali ya yote tu niseme asanteni sana kwa mchakato mrefu, na tulikuwa tunatafuta mtu mmoja tu katika Chama cha Mapinduzi, chama makini, na yeye amepatikana sasa, ni kijana Sospeter Simoni Busumabu. CCM oye!
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.